Ya ardhi imeanza uchunguzi ili kutatua mizozo juu ya ekari 1200 za ardhi ambazo zinagombaniwa baina ya jamii na kampuni ya uwekezaji ya Centum huko Vipingo, kaunti ya Kilifi. Akizungumzia mzozo huo, mbunge wa Mugirango Kaskazini Joash Nyamoko amesema kamati hiyo itazuru ardhi inayozozaniwa ili kuwashirikisha washikadau wote katika kutafuta suluhu ya kudumu.
Tumekuwa na mikutano ambayo imetupatia a lot of information kuhusu zile shamba. Jana tulikuwa na watu kutoka Centum, tulikuwa na watu kutoka Mombasa Cement and we've also had an interaction na watu kutoka kwa Ministry ya Lands. Kwa hivyo kufika kwetu hapa ni kuangalia ama kuangazia zile shida zilizoko katika ile shamba ya Vipingo, and I think vile tumeongea na governor, vile tumeongea na county commissioner na vile tunaendelea kufanya hiyo investigations, tunajua at the end of the day tutakuwa na suluhu. Lazima tufike mahali tutaona report tumeitengeza na ikapelekwa parliament ikaangaliwa. So itategemea sana wale ambao tunaongea nao, kwa sababu sasa hizi tunaenda huko Mombasa Cement, jioni tutakuwa na wale masquatters ambao wanakaa huko. Some time back, nafikiri kitu kama 3 weeks ago kulikuwa na mambo ya demonstrations hapa. Kwa hivyo it's a very sensitive issue and we will not want to talk so much about it till such a time that we shall have done the report, adopted or accepted by the House ama rejected by the House. So we are also being very careful.
Hiyo imetokea wapi tena?